اتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف الحواضر والبوادي، زينة النوادي، حبب عادي وأفضل الحادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وحدا لحنا على كل الشفاه، وحد زهرته عسطورة لتلقاها عوات عن رواه. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah jalla fi ulah, wa itiba'u fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, qala Allah ta'ala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake na yeye ni muweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, yeye ndiye ameumba umauti na uhai. Liyabluwakum ayyukum ahsan amala, ili kuwapeni mtihani kwenu nani mwenye vitendo vizuri, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametujalia maisha mafupi ya kuishi katika ardhi. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa, hilo kaburi atakalopelekwa huenda ikawa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni. Lakini inategemea na yeye aliishi vipi katika dunia hii, katika ardhi hii.
wa taala, basi mambo yake yatakuwa mazuri hapo kaburini mpaka akhira. Kama aliishi kwa kumwasi Allah jalla fi ula, basi mambo yake yatakuwa mabaya hapo kaburini mpaka akhira. Ndugu zangu katika imani, na Allah jalla fi ula ametupa amana, amana ambayo ni Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Ndugu zangu katika imani, Allah azza wa jalla anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Ndugu zangu katika imani, Allah jalla fi ula anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Allah azza wa jalla anasema hakika hii amana tulipeleka mbinguni na ardhini na katika milima. Faabaina an yahmilnaha washafaqina minha, wakashindwa kuichukua hii amana. Wa amalaha al-insan, na tukampa mwanadamu, innahu kana dhaluman jahula, na yeye ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Kwa nini ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga? Ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga kwa sababu ameiacha hii amana, ameiacha hii Qur'an, na Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo wetu, mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ya ibn Adam, enyi wana Adam. Anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ibn Adam, enyi wana Adam. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwani muabudini Allah tabaraka wa taala, mkimwabudu Allah tabaraka wa taala mtaitwa wenye akili, lakini na wale msimwasi mtaitwa wajinga. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ibn Adam, enyi wanadamu, ati'u. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muabudini Allah mtaitwa wenye akili, na wala msimuasi mtaitwa wajinga. Fatusama jahilan, mtaitwa wajinga. Kwa hiyo na maana tukimwasi Allah jalla fi'ala tutaitwa wajinga, ila tukimcha Allah tabaraka wa taala tutaitwa wenye akili. Na Allah jalla fi'ala anasema, analalamika, anasema kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah, wa kuntum amwatan, hali ya kuwa mlikuwa mmekufa, fa ahyakum, nikawapeni uhai, thumma yumitukum, kisha mtakufa, thumma yuhyikum, kisha nitawapeni uhai, thumma ilayhi turjaun, na kisha kwa Mola wenu mtarejea. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo asili ya sisi binadamu tulikuwa hatupo katika ardhi hii, ila kwa neema yake ya Allah tabaraka wa taala ndio akatupa uhai katika ardhi hii. Na makusudio ya kutupa uhai katika ardhi hii ili tumche Allah jalla fi ula. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni kauli ya Allah jalla fi. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kule alikuwa analalamika, anatuambia sisi vo ya kwamba kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akasema, na aliyakuwa mlikuwa mmekufa. Yani maana yake asili ya sisi binadamu tulikuwa hatupo katika ardhi hii, Ila kwa neema yake ya Allah tabaraka wa taala ndiyo akatupa uhai katika ardhi hii, na makusudia kutupa uhai katika ardhi ili tumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Na maana ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala ni kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala yote aliyotuamrisha kupitia mtume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu katika imani, haya maisha ya duniani ni maisha ya kupita. Kwani wangapi na wangapi walikuwepo katika ardhi hii, tena leo hii hawapo. Tena vigogo na vigogo, mabwana wakubwa waliokuwa wana sauti katika ardhi hii, leo hii hawapo. Wako wapi? Tujue ya kwamba kila mtu lazima atakufa. Na ndugu zangu katika imani, hadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Hivi kama Mtume wa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, sisi hatutakufa? Lazima tutakufa. Tena Habibullah, kipenzi cha Allah, Rasulullah, mtume wa Allah, lakini amekufa. Tena amesifiwa na Allah jalla fi ula, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe mtume wa Allah ili uwe rahma kwa ulimwengu mzima. Akamsifia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Rasulullah uko juu ya khulqa nzuri. Lakini amekufa ndugu zangu katika imani. Na alivyokufa Umar, alivyokuwa akimpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashika upanga akatangaza, jamani, yeye atakayesema Muhammad kafariki kichwa chake halali yangu, yani ninamkata kichwa. Watu wakanyamaza kimya wote. Abu Bakar akaja na faras, akamkuta Umar ameshika upanga, uso umemkunjika, watu kimya wamenyamaza, kwa sababu Umar alikuwa akiogopeka, watu walikuwa wakimuogopa sana, watu walikuwa wakimuogopa sana. Ndugu zangu katika imani, watu kimya wakanyamaza. Abu Bakar akaja na faras, akamkuta Umar uso umemkunjika, kashika upanga, watu kimya wamenyamaza. Hakumwambia chochote Umar, akashuka juu ya faras, akaingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari kishafariki, tayari kishafariki. Abu Bakar akamchumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipaji cha uso wake, akatoka nje akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akawaita akawaambia, ya ayuha nnas, enyi watu, ya ayuha nnas, enyi watu, faman kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat, na mwenye kumwabudu Muhammad ambaye ni mtume wa Allah, mtume wa Allah tayari kishafariki. Faman kana ya'budu Allah, na mwenye kumwabudu Allah, fa inna Allah, hakika Allah la yamut, yeye Allah afi, yeye Allah alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo hata taqumu saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Allah yupo, Allah alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo hata taqumu saa, mpaka kitakaposimama kiyama. Yeye Allah afi. Tujua kwamba yeye Allah jalla fi'ula ni mmoja, yeye Allah jalla fi'ula ni mwenye kutegemewa kwa kila kitu, kwamba yeye Allah jalla fi'ula ndiyo mwenye kutegemewa kwa kila kitu, kwamba yeye Allah jalla fi'ula Hakuzana wala hakuzaliwa, yeye Allah jalla fi'ala. Hakuna yoyote anayefanana naye, yani hakuna yoyote mfano wake. Kwa hayo machache, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.